Allah tabaraka wa taala anasema, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin. Mfasiri anatuambia hadhihi hiya alqissatu sabia, hichi ni kisa cha saba katika sura yetu surati Hud. Wa hiya akhirul qisasi, na katika sura hii hichi ni kisa cha mwisho fi hadhihi sura. Wal maana, maana aliyokusudia Allah, laqad arsalna Musa, tulimpeleka Musa bisharai, akiambatana na sheria ambazo wanadamu wanatakiwa kuhukumiana au kuishi katika sheria hizo. Wa ahkamin, tulimuambatanisha na hukumu itakapotokea kesi wahukumiane kwa sheria hizo. Watakalifi ilahia, tukamuambatanisha na mambo ya takilifa ya kiungu. Allah anataka muswali, Allah anataka muache zina, Allah anakataza musiue, Allah anakataza usichukue mali ya mtu. Hizo ni takalifu za uluhia, za kiuluhia, za kiungu. Mungu anakwambia usiue, Mungu anakwambia usizini. Hata kama unaona tendo la zinaa halitofautiani na tendo la ingilio la halali, lakini kwa amri zake Mungu na kwa nguvu zake Mungu anasema huku usifanye, fanya huku. Kwa nini? Mwenyezi Mungu katika sura ya Yasini kule mwisho anasema, awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tunapopataka fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun. Eleweni, ametakasika yule bwana ambaye katika mamlaka yake ndiyo kwenye ufalme wa kweli. Ufalme wake Allah ndiyo ufalme wa kweli, na amri zake lazima zitekelezwe, kwa sababu yeye biyadihi malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye ufalme wa kila kitu. Wa ilaihi turjaun. Na kama hukutekeleza, elewa kwamba siku zako zinahesabika, kwake yeye Allah mtarejeshwa. Mungu kakwambia usiue, unaua, utarejeshwa kwake. Mungu kakwambia usizini, unazini, utarejeshwa kwake. Mungu kakwambia usiibe, unaiba, utarejeshwa kwake. Ilielewa ndugu yangu. Kwa nini? Subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun. Tunafahamiana. Kwa hivyo Nabii Allahi Musa anapelekwa kwa Bani Israila. Kwa ufupi, kaambatanishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kaambatanishwa na sheria. Maana yake nini? Mwanadamu hawezi kutengeneza sheria, hiyo sheria ikawa inamdhibiti mwenyewe, haiwezekani. Ndiyo maana suala la sheria amelichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika mwanadamu hawezi kutengeneza hukumu alafu akawa anajihukumu mwenyewe, sio kweli. Ndiyo maana suala la hukumu amelileta mwenyewe Allah, kalichukulia dhamana, alafu akaleta takalifu, lazima ufanye yale yanayotaka Allah na yale anayokataa Allah lazima uyaache. Na ndiyo maana katika An-Nisa au sura gani alipotwambia Mungu, wa man lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote Atakayejifanya jasiri akaacha hukumu za Allah akatengeneza hukumu zake ikawa ndio zinahesabika kuwa ni hukumu, Allah anasema faulaika humul kafirun, hakuna shaka yoyote hao ni makafiri wenye kuziacha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sheria hizi, kwa hukumu hizi na takalifu hizi ndio ambazo Bwana Mtume na yeye alipoletwa kwetu ameletwa na hayo mambo matatu. Ameletwa na sheria, ameletwa na hukumu, akaletwa na takalifu. Tunafahamiana? Sahihi. Wal maana, maana ya aya tunayoisoma, shekhe anatufahamisha laqad arsalna Musa, tulimpeleka Musa bisharai'in, tukamuambatanisha na sheria, wa ahkamin, tukamuambatanisha na hukumu, wa takalifin ilahiya, tukamuambatanisha na taklifi za kiungu. Taklifu ndiyo swali, taklifu acha ulevi, taklifu ukitaka kuingilia oa, ndiyo taklifu hizo. Sawa eh? Analetewa hizo mtu mwenye sifa ya mukallaf, ndio anapewa hizo hukumu zinazoitwa takalifu. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa ayyadnahu, wakati tunampeleka Musa tulimsapoti, tulimuunga nguvu, bimuujizatin qahira, tukamuambatanisha na miujiza yenye kushinda, miujiza yenye kuhemeza mambo ambayo binadamu yoyote hawezi kuyafanya. Ndiyo miujiza aliambatanishwa nayo Nabii Allahi Musa. Wa bayinatin bahiratin, na ubainifu wenye kuhemeza, kalaswa, kama vile ile fimbo ya muujiza, waliadi, na ule mkono ambao akiutoa unakuwa na rangi nyingine, akiurejesha unarejea katika rangi yake. Tulimtuma ila Firauna, tukampeleka kwa mfalme wa Misri Firauni, wa malaihi, na washirika wake wakubwa wenzake, akina Hamana hao na wengineo waliokuwa chini yao, ai ila Firauna wa ashrafi qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wake. Lakini pamoja na dalili alizokwenda nazo Musa na hukumu mzuri mzuri na sheria mzuri mzuri, sheria ambazo hazimuangalii mtu kwa nafasi yake, tofauti na sheria za kibinadamu tunazotengeneza sisi, zinawaangalia watu kwa nafasi zao. Kuna wengine hawashtakiwi. Haiwezekani binadamu ukosee alafu wewe usishtakiwe, haiwezi kuwa sawa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayeiba akatwe mkono mahama kana, atakayezini arujumiwe mahama kana, atakaelewa apigwe bakora mahama kana. Hivyo ndivyo alivyosema Allah Subhana. Lakini sheria nyingine za kidunia za kutengeneza watu ni sheria ambazo zinaonyesha ubaguzi wa waziwazi. Mungu hataki hivyo. Sawa, Mungu hataki hivyo. Tayib. Wa ayyadnahu bimu'jizatin qahira wa bayinatin bahira kal'asa wal yadi ila firauna wa malaihi, ay ila firauna wa ashrafi qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wake. Lakini pamoja na dalili hizo, Allah anasema fattabau amra firauna, watu wa Firauni Wakafuata maelekezo ya Firauni, wakatekeleza amri za Firauni. Ay fa ata'u, wakatii amra Firauna, amri ya Firauni wakaitii amri ya Firauni. Wa asau amra Allahi, wakaikataa na kuiasi amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tumesema hapa ujumbe ulipelekwa moja kwa moja kwa Firauni. Kwa sababu gani? Yeye ndio aliyekuwa na dola, na Mtume alipokuwa akiandika barua kupeleka kwa wafalme mbalimbali katika zama zake, alikuwa anawapelekea wale viongozi wa mataifa mbalimbali, alafu anamwambia aslim taslam, ingia katika Uislamu utapata amani, na kama hukuingia katika Uislamu, madhambi ya watu wa vijijini wakulima yatakuwa kwako wewe, kwa sababu aghalabia watu wa vijijini humuangalia mfalme. Angalau watu wa mjini wamesoma soma, huwa wanajua hapana buruta, ushafahamu. Na hata ukija katika dunia za kileo utaona upinzani wote huko mijini, kwa sababu watu wote washatoka tongotongo. Kwa hivyo Mtume alikuwa anaandika barua kuwapelekea wale wafalme, anawaambia usiposlimu balaa lote litakuwa juu lako na mabalaa ya wale watu wa vijijini ambao wao wanakusikiliza wewe. Kadhalika wewe baba ndani ya nyumba ni kiongozi, ili watoto wako ndani ya nyumba wasimame katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Hukumu zote Allah anazishusha kwako wewe kwanza kiongozi. Wewe mwenyewe unaswali, wewe mwenyewe unarudi nyumbani mapema, wewe mwenyewe ukitaka kuzungumza na ahli unazungumza kwa heshima na busara. Watoto wanakuangalia wewe kwa sababu wewe ndiyo kiongozi. Kama wewe baba hamna kitu, nyumba hiyo usitarajie kupata mafanikio. Kadhalika ikiwa kiongozi katika nchi haipendi dini, hana mpango wa dini, msifikirie kwamba watu wa kawaida mutatoboa katika dini yenu, kwa sababu yeye anakuwa namba moja wa adui wa dini ya Kiislamu. Hadhir. Tayyib.